Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo wakati wa hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi uwekezaji wa ujenzi wa Zanzibar Crown Hotel iliyopo Mazizini. Rais Dr. Mwinyi amesema uwekezaji wa dola milioni 30 katika ujenzi huo ni uwekezaji mkubwa na kumshukuru mwekezaji huyo kuja kuwekeza Zanzibar na kwamba serikali itamhakikishia inampa ushirikiano mkubwa kufikia malengo yake.
Mazingira mazuri kwa maana ya kisera, tunayo sera nzuri sana ya uwekezaji kwa maana ya sheria. Wamesema walionitangulia, sheria yetu ya uwekezaji tumeirekebisha. Kwa sasa hivi tunavyozungumza itakuwa one of the best katika Afrika, sheria yetu ya uwekezaji. Sasa ilipoletwa kwangu kwamba ni isaini ianze kazi, nikasema hapana, sheria nzuri kama hii huwezi kuisaini tu ofisini, lazima tufanye hafla moja hivi ya kuitangaza. Kwa hivyo tunaandaa hafla ya kuja kuitangaza sheria ya uwekezaji yetu mpya. Hiyo ni aina yake na mtafurahi wawekezaji wetu, mambo humo ni mazuri mno.
Tumeshasajili miradi sio chini ya 296. Takwimu hii inaanza mwisho Novemba. Kwa hivyo na hakika kile kipindi cha Disemba tayari kuna miradi ya zaidi. Kwa hivyo ni zaidi ya 300 niseme, na jumla ya dola 4.5 bilioni zimewekezwa ambazo ni sawa na trilioni shilingi 11.8.
Katika hatua nyingine, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Jamal Kassim Ali ameweka jiwe la msingi ujenzi wa hoteli ya Pamunda, ambaye amesema lengo la uwekezaji huo ni kuendelea kukuza uchumi wa Zanzibar.
Kutokana na mpango huo, serikali imeamua kuvikodisha visiwa vidogo vidogo kwa ajili ya uwekezaji ili viweze kuchangia ukuaji wa uchumi wa nchi yetu.
Kutoka kisiwani Unguja, Mtumwa Saidi, Azam News.